Naitwa Conrad Theonest Katemana, ni wakili wa kujitegemea. Kimsingi leo mahakama imetolea maamuzi kesi namba 20 ya mwaka 2019 ambayo ilifunguliwa na mwanachama mmojawapo wa TASO, akiwa nia na madhumuni yake ilikuwa ni kutetea katiba ya chama cha TASO kwa kuwatetea viongozi ambao yeye mwenyewe alisema kwamba walichaguliwa kihalali tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2017 kwenye mkutano halali wa chama, na dhidi ya baadhi ya watu ambao walisadikika kwamba ni wanachama wa TASO na walijitangaza kupitia gazeti la Nipashe. Kwa hiyo mahakama leo maamuzi iliyotoa ni kwamba imehalalisha kikao kwanza, imehalalisha kikao cha uchaguzi ambacho kilifanyika tarehe 30 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2017 ambayo ilipelekea kuchaguliwa kwa mwenyekiti ambaye ni halali, ambaye leo mahakama imemthibitisha kama mwenyekiti halali Bwana Nyaulingo Alexander Buramlete pamoja na viongozi wenzake. Na pamoja na hayo, maamuzi mengine ni kwamba mahakama imetangaza kwamba wale ambao walikuwa wanasadikika kama ni wanachama ambao ni viongozi wa TASO wanaosadikika kwamba walijitangaza kama viongozi wa TASO kwenye gazeti la Nipashe, wao sio viongozi halali na sio wanachama halali na wamezuiwa moja kwa moja kujihusisha na shughuli zozote za chama cha.
Naitwa Joel Samumba, ni mwanachama wa TASO kwa kadi namba 0116 ya tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mimi ndio niliyofungua kesi hiyo baada ya kuona uongozi fulani umejiingiza bila kufuata utaratibu, kwa sababu taratibu zetu ya viongozi huwa inapitia kwenye katiba ya TASO ambayo sasa hivi tunaitumia ya toleo la 2009, ya 2009 ndio tunayotumia, lakini hao walichukua uongozi kwa kinyume cha utaratibu, kwani tarehe 30 mwezi wa 12 2017 tuliwachagua viongozi ambao mwenyekiti amekushazungumza ndugu Nyaulingo na mkatibu na mweka hazina na wengineo. Kwa hiyo mimi kama mwanachama niliona si halali uongozi kuchukuliwa na watu ambao si wanachama halali. Vile vile mimi nahusika kwenye vikao vyote. Kwa hiyo hatujachagua kiongozi yoyote miongoni mwao, kwani wengi wao walishaanguka kwenye chaguzi zilizopita.
Mwenyekiti wa TASO Taifa. Leo tulikuwa mahakamani baada ya mvutano wa muda mrefu wa kiuongozi, na tunafurahi kuona kwamba mahakama leo imepitisha hukumu yake ambayo moja, imetambua uongozi halali wa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2017 ambao mimi nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa TASO Taifa na wenzangu hao unawaona walichaguliwa katika nyadhifa mbalimbali. Nyuma yangu hapo kuna wajumbe wa kamati sekretarieti ya TASO Taifa ambayo ndio walichaguliwa kwenye uchaguzi uliofanyika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2017. Lakini la pili, tumefurahi sana kusikia hicho. Haki imetendeka. Lakini la pili ni kwamba watu ambao walikuwa wanajaribu kusumbua uongozi, mahakama imewapa zuio la kudumu. Kwa ujumla sisi tumefurahi na matokeo haya na hukumu hii tumeipokea na tutarajia ifanyike hivi kwa sababu tayari haki imetendeka. Lakini maoni yangu ni kwamba ushindi huu uliopatikana leo ni ushindi wa wanachama wote wa TASO. Pamoja na hata wanachama wote wa TASO katika nchi hii, huu ushindi ni wa kwao na ushindi wa wanachama wote na pamoja na wadau wao wa TASO. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunapenda tuiarifu tu serikali kwamba kwa muda mrefu, kwa muda miaka mitatu minne, serikali imekuwa na mzigo mkubwa wa kuendesha shughuli za Nane Nane ambazo zilikuwa zinaendeshwa na sisi. Kutokana na migogoro iliyotokea, serikali ilazimika kufanya kazi hiyo ambayo itapaswa sisi tuifanye. Lakini nataka tuwaahidi kwamba kwa kuwa mgogoro huu umekwisha kisheria na uongozi ulio halali umetamkwa na mahakama, tunataka kuahidi serikali kwamba Tutafanya kazi kwa bidii na kwa weledi wa kutosha ili kuipunguzia mzigo wa kazi ambazo walikuwa wanazifanya baada ya sisi kuwa na migogoro. Migogoro imeisha na tunajiandaa sasa kuingia ofisini kuanzia leo na kujipanga kufanya mambo mbalimbali ya TASO ikiwa ni pamoja na maonyesho ya Nane Nane ya mwaka 2010, 2021. Na naamini kwa nguvu mpya hii maonyesho yatafaa.
Ni katibu mkuu wa Chama cha Wakulima Tanzania TASO. Na kwa kweli kwa leo tarehe 5 mwezi Januari 2021 mahakama imetenda haki ambayo kwa muda mrefu wakulima wameikosa. Na kwa muda mrefu wakulima wetu Tanzania wamekosa kujifunza kwa sababu pia wamekosa fursa ya kutoa maoni yao na mawazo yao ambao wanayo na mahitaji yao kwa serikali. Lakini serikali imetusaidia pia kwa sababu ilisimama kwa niaba yetu, lakini wakulima tulikosa sehemu muhimu ya kutoa mawazo yetu kwa serikali. Kwa hiyo kwa mahakama siku ya leo kutoa haki hii tunashukuru sana, kwa sababu tunajua wakulima sasa tunarudi kwenye sehemu yetu ili tuweze kutoa mawazo yetu na mahitaji yetu kwa serikali. Lakini pia niweze kuwashukuru wanachama wetu wote wa TASO nchi nzima kwa kuwa wavumilivu kwa kipindi chote ambacho tumekuwa hatupo ofisini kufanya shughuli zetu za msingi za kikatiba. Lakini kwa sasa kama alivyosema mwenyekiti na ni wito wetu, wanachama wote na viongozi wote turudi ofisini ili tuanze kutekeleza majukumu yetu kwa nguvu, ili angalau kwa mwaka huu 2021 tuweze kufanya maonyesho yenye tija ambayo yataigusa serikali na wadau wote nchi nzima.